Inasema katika Luka 22, Yesu alipoona wanafunzi ambaye walikuwa wanakaa naye, ambaye alikuwa amewashushia mikate wakala, ambaye amewashushia samaki wakala, baadaye wakajitenga naye, anawaambia ombeni pamoja na mimi. Wanasema hatuwezi kuomba. Mimi nakwambia kabisa, kuna nyakati ambazo utapita, hata mpendwa mwenzako akikwambia naomba ni muongo tu, anakutia tu moyo, umekutana naye kanisani, lakini ni nyakati ambazo ni ngumu, utabaki peke yako. Lakini nataka nikutie moyo, hatubakiki peke yetu. Biblia inasema katika Yeremia 23:23, yeye Mungu yupo karibu sana na sisi kuliko tunavyozani. Wakati tumekosa msaada wa mbali, Jehova yuko karibu na sisi. Biblia inasema katika Luka 4, Yesu akazidi kuendelea kuomba. Kaya bala. Akazidi kuendelea kuomba. Usiache kuomba kwa sababu jaribu limewaka moto kule nyumbani. Endelea kuomba. Maana katika Yakobo 5 nasema kuomba kwa mwenye haki kwa faa sana, akiomba kwa bidii na moyoni mwake awe na imani, asisite site, kwa sababu Bwana hana haja ya mtu ambaye anasita. Aendelee tu kuomba. Katika Isaya 62 mstari wa 7 anasema nyinyi wenye kumkumbusha Bwana msinyamaze kimya mpaka Bwana atakapoifanya Yerusalemu, mpaka Bwana atakapofanya imara Yerusalemu, msinyamaze kimya. Yesu akaendelea kuomba, akaendelea kuomba. Biblia yangu ya Kiswahili na kwako inasema Yesu akaomba sana, akaomba sana mpaka machozi yakageuka kuwa damu, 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 damu. Akazidi kuomba sana. Nataka nikwambie, mwanaume alijua kwamba kufa nitakufa, lakini ninaomba maombi ambayo baada ya siku mbili nitafufuka. Baada ya siku mbili nitafufuka. Ndio maana tunapaswa tumtafute Mungu siku zote. Tusimtafute Mungu wakati tuna raha. Kuna wakati utapita kwenye majaribu mazito, hata hamu ya kuomba hii. Unasema Baba katika jina la Yesu Kristo, unamaliza. Baada ya kusema Baba wa mbinguni, unasema Baba wa Kiagata. Maana network imekata. Hauna ladha tena. Ukihitaji support ya maombi, waombaji wenyewe wanakupa masharti wewe. Na bahati mbaya waone maombi majibu yamechelewa, watakwambia tengeneza, una dhambi wewe. Nasema tunaona mikosi inatembea na wewe. Watakwambia tuliota usiku, nywele zako zimechukuliwa zimepelekwa baharini, hawana lolote.